Tukiachana hayo ni kwamba Wakenya sasa watahitajika kujisajili katika mfumo mpya wa kitaifa wa kuhifadhi afya chini ya mamlaka ya afya ya jamii, Social Health Authority, ambayo inachukua nafasi ya hazina ya bima ya afya NHIF kulingana na mwongozo uliotolewa na Wizara ya Afya. Mwongozo huu ulitangazwa na Wizara ya Afya kwenye kikao cha uhamasishaji wa vyombo vya habari ili kuelimisha umma kuhusu manufaa ya mfumo huu mpya kabla ya kuanza kutekelezwa kikamilifu. Ian Githuku na mengi zaidi.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ameongoza wadau mbalimbali kwenye sekta ya afya katika uhamisho na uhamasisho kutoka hazina ya bima ya afya NHIF kuelekea katika mfumo mpya wa serikali wa afya maarufu kama Mamlaka ya Afya ya Jamii, Social Health Authority. Nakhumicha amesema baadhi ya mageuzi muhimu yamefanya mfumo mpya wa kufadhili afya nchini SHA kuwa wenye ufanisi zaidi kuliko NHIF ya awali. Baadhi ya mabadiliko ya afya ni pamoja na kuanzishwa kwa bima ya ajali na huduma za dharura, uchunguzi wa saratani na magonjwa mengine ya kawaida, na utoaji wa vifaa vya kusaidia kama vile vya kusikia na huduma za macho kama upatikanaji wa miwani.
This evening is meant to be an interactive one.
Waziri alisifu ongezeko la ufadhili kwa huduma muhimu za afya kama vile huduma za upasuaji wa cesarean kutoka 17,000 zilizokuwa chini ya NHIF hadi shilingi 30,000 chini ya mfumo mpya wa ufadhili wa afya.
Based on that, that's why we had got the
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mamlaka ya afya ya jamii Daktari Timothy kwenye hafla ya uhamasisho wa wanahabari kuhusu safari ya kutoka NHIF kuelekea SHA kwamba serikali imetenga fedha za umma ambazo zitatumika kuwezesha utoaji wa huduma za afya bila malipo kama vile upimaji wa malaria na HIV.
The illness
Shilingi bilioni 8 zaidi zitatengwa kwa ajili ya marupurupu ya uendelezaji wa afya ya jamii ili kuyagharamia marupurupu yao na kuwawezesha kupata vifaa vyote muhimu.
By the government funding the primary health care and the emergency chronic and critical illness fund, they are putting in resources from tax sources, and therefore it makes our financing more progressive. Then for health insurance, the Social Health Insurance Fund is being designed to be able to, first of all, there was a challenge with those not in formal employment, had a flat rate contribution of 500 shillings in the past. If I was to explain simply how inequitable that was, it means that for somebody who was earning 5,000 shillings a month, they were taking 10% of their total earnings towards health insurance. The person earning 100,000, on the other hand, in the previous scheme was contributing 1.7%. So that doesn't become equitable because ideally it should be proportional, but even in terms of being progressive, they should, as your ability to pay increases, you should contribute a larger proportion of your pay towards healthcare needs. And that's the principle of social health insurance.
Kulingana na Wizara ya Afya, SHA inakusudia kutimiza sehemu ya ajenda za mabadiliko ya bottom up kama vile kuboresha afya ya kichocheo cha mabadiliko ya uchumi na kuboresha uhusiano wa pande mbili kati ya umaskini na maradhi.
But we must
Marekebisho yatakayofanyika kwenye bodi ambayo sasa itaongoza mamlaka ya afya ya jamii SHA itawezesha serikali kupambana na kugundua udanganyifu kwa ufanisi zaidi.
And I think from where I stand, we are progressing very well. When you look at the figure down there that was projected in terms of the law of the pyramid, bottom of the pyramid, in fact, the 8 billion that you're talking about, I think if we look at the provisions of the medications that we do provide at the primary care level, the figure should be ranging around 10 billion Kenya shillings. And those are accurate, actual figures that we have incurred in terms of cost.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Ian Githuku.